Afya ya mamilioni ya watu wanaotumia vinywaji aina ya soda ipo hatarini sana. Tafiti zinasema kwamba mtu mmoja anayekunywa soda moja kwa siku anakunywa zaidi ya galoni au dumu 56 za soda kwa mwaka. Karibu kwenye darasa letu la afya, na leo nitakueleza kuhusu madhara ya unywaji wa soda. Ikiwa wewe ni mnywaji, basi usiache kutazama video hii ili uweze kujua ni madhara gani unapata unapokunywa kinywaji hiki. Soda ni kinywaji pendwa sana kwa watu wengi, lakini kina madhara makubwa. Tafiti zinasema kwamba mtu mmoja anayekunywa soda moja kwa siku anakunywa zaidi ya galoni au dumu 56 za soda kwa mwaka. Afya ya mamilioni ya watu wanaotumia vinywaji aina ya soda ipo hatarini sana. Kwa mujibu wa utafiti wa wanasayansi mbalimbali duniani, wanasema kuwa yapo madhara makubwa ya utumiaji wa vinywaji hivi katika mwili wa binadamu. Soda nyingi huwa na kemikali na zifuatazo ni baadhi ya kemikali zinazopatikana kwenye soda. Namba 1, maji carbon dioxide. Hii ndiyo kemikali inayosababisha soda kuwa na carbon katika maji na kufanya iwe na kabonaida. Namba 2, caffeine. Hii ni aina nyingine ya kemikali iliyopo kwenye soda ambayo hutumiwa kuongeza ladha hasa kwenye soda zile za cola. Namba 3, sodium benzoate. Hii ni aina nyingine ya kemikali ambayo huwekwa kwenye soda. Kemikali hii huweza kusababisha madhara ya mzio kwa baadhi ya watu au watumiaji wa soda. Namba 4, acid citric. Hii ni aina nyingine ya kemikali ambayo hutumika kuleta ladha ya limao kwenye soda. Sio kemikali tu ambazo zinawekwa kwenye soda, bali huwa kuna vitu vingine, mfano sukari. Sukari inatumika kuleta utamu kwenye soda, inaweza kuwa sukari ya kawaida au sirop ya miwa. Kitu kingine ambacho huwekwa kwenye soda huitwa viongeza ladha. Viongeza ladha hutumika kuleta ladha aina mbalimbali kwenye soda kama vile ladha matunda au spishi mbalimbali. Yafuatayo ni madhara ya soda ambayo yatakufanya ufikirie mara mbili kunywa soda tena. Namba 1, husababisha ugonjwa wa kisukari. Kunywa soda moja ni sawa na kunywa vijiko 20 vya sukari. Baada ya kunywa, sukari hupanda sana mwilini na kongosho hutoa homoni ya insulini nyingi ili kuishusha sukari. Muda unapozidi kwenda, insulini huendelea kushindwa kupunguza sukari na baadaye husababisha ugonjwa wa kisukari. Namba 2, husababisha unene uliokithiri. Utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Harvard umegundua kwamba watu wanaokunywa soda hunenepa mara mbili zaidi ya wale ambao hawanywi soda. Namba 3, huongeza sumu mwilini. Soda haina lishe wala haina faida yoyote ile kwenye mwili wa binadamu. Hivyo huongeza kiasi kikubwa cha sumu mwilini ambacho ni hatari sana kwa afya ya mtumiaji. Sumu hizo huongeza hatari ya kupata magonjwa kama vile pressure. Namba 4, husababisha kansa. Soda ina kemikali inayoitwa caffeine ambayo imehusishwa na kansa mbalimbali mwilini. Mfano, kansa ya kongosho, kansa ya utumbo pamoja na kansa ya matiti. Namba 5, husababisha hali ya urahibu. Soda nyingi zina tabia kumfanya mtu apate ulevi wa soda husika. Yaani, kuna watu utakuta wanapenda sana soda fulani na wasipokunywa kwa siku watahisi kama wamepungukiwa kitu fulani mwilini. Hii itafanya uwe mtumwa wa mwili wako mwenyewe. Namba 6, huongeza kasi ya uzee. Sumu unazopata kwenye soda zinazeesha mtu mapema sana. Mfano, kijana mdogo wa miaka 20 huweza kuonekana kama mtu wa miaka 35. Hivyo basi, kama unaipenda na kuijali afya yako, ni vema ukaacha unywaji wa soda, kwani ni hatari kwa afya yako. Tumefikia mwisho wa darasa letu. Usiache kusubscribe, kulike, comment and share. Pia endelea kufuatilia chaneli yetu ili uendelee kujifunza zaidi. Asante.